Akasema Mwantona, au wananchi wamenipa mtihani mgumu, lazima niwasaidie. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu hapa nimshukuru naibu waziri wa maji Maryprisca Mahundi. Nimeshirikiana naye kwa karibu kuhakikisha kwamba IKUTI inapata maji ya salama na ya uhakika. Maji yamefika hajafika? Maji yamefika hajafika? Yamefika, si ndio? Huo mradi wa maji tunaanza kusambaza hapa IKUTI, tunasambaza kule Kinyika na maeneo mengine kule Lienje. Ni mradi mkubwa, na diwani ananiambia mipira ya maji inapasuka. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ni la kwanza. Lakini la pili niwaambie pia tunashirikiana na mheshimiwa mbunge wa Ileje ndugu yangu Kasekenya kuhakikisha kwamba hii barabara kutoka KK IKUTI Kafwafwa mpaka Ibungu, sijui nimepatia hii barabara, kuhakikisha kwamba kutoka KK IKUTI Ibungu mpaka Kafwafwa inakamilika. Hatua ya kwanza tuliyochukua, serikali inafanya upembuzi yakinifu, ndio hatua ya kwanza inafanyika. Tukishapata gharama nzima ya mradi ni shilingi ngapi, tutakuja imetangazwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kwa hatua za mwanzo ameniambia mheshimiwa diwani, wameshapita hapa, wameshawaambia taratibu, hii barabara ni ije ikamilike kwa kiwango cha lami, na wananchi sasa wa IKUTI mje mfanye biashara zenu kwa amani, na mkienda maeneo mbalimbali tutakuwa tumeshaunganisha vizuri sana. IKUTI sasa hivi inafikika. Mara ya kwanza nilipokuwa kule Kiombo nafanya kampeni, nikapitia kule Kiombo juu, nikapitia kwa Lumbe, wananchi wa Lumbe nilalamikia sana. Lakini diwani pia akaja akaniambia, Mwantona, barabara hii haipitiki. Nikatuma maenjinia wakaenda na mheshimiwa diwani kule Lumbe, tukaandika andiko, tukapata pesa za kutosha, tumepeleka barabara kilomita 3.2 kutoka hapa mpaka kule Lumbe. Sasa hivi wananchi tulikuwa kule wanashukuru sana kwamba tumeshapata barabara, ndizo wanasafisha kama inavyotakiwa. Lakini kuna barabara nyingine ambayo haikupitika, alishasema hapo mwenezi wangu, kutoka Kapugi kuja Lienje kuja kuunganisha hapa, si ndio jamani? Ile barabara ilikuwa haipitiki tangia uhuru, ilikuwa haipitiki. Nilipata milioni 500 kama na ngapi hivi tukaleta hapa, tuhakikisha hii barabara ambayo ilikuwa pitiki inapitika. Mama Samia anafanya historia kubwa hapa kwa Tanzania, hasa hasa Rungwe na hasa hasa IKUTI, maeneo ambayo yalikuwa pitiki. Naenda kuwataja mengi sana ndugu zangu. Kule Basikuru kule Matwebe kulikuwa na eneo ambalo pitiki kabisa. Hapa kwa kulikuwa na eneo ambalo pitiki kabisa kutoka Lienje mpaka kule nani Kapuki, ilikuwa pitiki kabisa. Kule Swaya kulikuwa na eneo ambalo pitiki. Nilipomuomba akalipa pesa, tumetengeneza barabara. Sasa hivi wananchi tumeunganisha, na ndio maana nategemea sasa ndani ya muda mfupi ujao IKUTI itakuwa senta kubwa na watu watajiendeleza sana kiuchumi kwa kujenga barabara ya lami, lakini kuhakikisha kwamba umeme katika maeneo mbalimbali ambayo yapo katika kata yetu unafika. Tumeshamaliza kata zote. Wakati naingia madarakani Rungwe tuna sisi tuna vijiji 99. Wakati naingia madarakani vijiji 33 tu vilikuwa na umeme. Leo kuna vijiji zaidi ya 58 tumeshapatia umeme. Tunakwenda sasa kuanzia vitongoji kuhakikisha vitongoji pia vyote vinapata umeme. Tumepewa vitongoji 15, lakini mwakani pia tutatengeneza vitongoji vingine. Hivi vitongoji vilivyobakia alioniambia mheshimiwa diwani hapa vitatu, na hakikishia umeme utapatikana, msio na wasiwasi. Kwa hiyo ndugu zangu, usu watukana masu mingi. Mkuli ya masiu. Mkuli ya masiu. Mnataka kazi, si ndio? Sisi tuko kikazi zaidi. Hatuna kupiga piga maneno hapa. Tunataka watu muone matokeo. Na ndio maana nikienda Lienje, nikienda kule Lumbe, nikienda Kiombo, abantu tumepewa zawadi mpaka igali diswida. Tuko na kwa mwiko. Kwa sababu watu wanaona mambo tunayowasaidia katika maeneo yao. Watu wanaona mambo ambayo Mama Samia anawasaidia katika maeneo yao. Watu wanaona mambo ambayo diwani anapambana kuhakikisha kwamba changamoto zinamalizwa. Si ndio ndugu zangu? Sasa tupeane moyo, tuombeane. Tena nashukuru kwa maombi yenu. Lenga mkono na nimesekama mliniombea. Nikaenda kalaza mpaka kule India.
Tushirikiane kwa karibu, shirikianeni na diwani wenu, shirikiana pia na mbunge wenu, shirikiana na Mama Samia, shirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio sehemu pekee ambayo inajali kero za wananchi na changamoto za wananchi. Tuko sisi tayari hapa kuwatumikia, kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kama tulivyopanga katika na tulivyoahidi.